Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Efrasia Ephraim na channel yangu inaitwa Sangya. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza hapa, karibu na karibu sana, uendelee kutazama video zangu mpaka mwisho. Na kama wewe ni mwenyeji pia, asante kwa kuendelea kuwa mtazamaji wa siku zote. Huwa channel yangu inadili na mambo ya urembo, afya, mafunzo mbalimbali pamoja na lifestyle. Kwa hiyo leo nimekuja na kitu kinaitwa review on apple cider vinegar. Okay, kwa hiyo apple cider vinegar ambayo naongelea mimi inafanana namna hii. Hii ni type ya American Garden. Zipo za aina nyingi, kuna ambazo ni raw kabisa zinakuwa na, yani ukiangalia mchanganyiko kwa ndani haui color, haui yani soft namna hii, unakuwa kama una uji uji mzito ndani yake. Nitaweka picha hapa juu then utaiona tofauti ya hii ya American Garden na hizi nyingine. Kwanza kabisa jinsi inavyotengenezwa, hii ni apple ambazo zinasagwa, zinachanganywa na maji, then inafanyika kitu kinachoitwa fermentation, yani kuchujwa katika ile juisi inayopatikana, then ndo inakuwa imetengeneza hii apple cider vinegar. Kwa Kiswahili inaitwa siki ya apple. Hapa naamini wengine mtakuwa mmenielewa. So ina matumizi mengi sana kama unavyoijua au kama unavyoisikia, na the way ilivyotengenezwa ina acidic is something, yes, ina acid ndani yake ambayo ni 5% acidity. Kwa hiyo ni unapokuwa unaitumia unabidi uwe more careful, unabidi uisome vizuri, ufuate masharti and all that. Kwa hiyo nitakwenda kuelezea faida zake, matumizi yake na nini kitatokea endapo utaitumia tofauti na inavyotakiwa au side effect zake ni zipi. So tuendelee kuangalia video hii mpaka mwisho, then nitawaelezea. Okay, kwa hiyo faida ya kwanza ya hii siki ya apple au ya apple cider vinegar inatumika kama face toner au kusafishia uso. Jinsi ya kuitumia, unachotakiwa kufanya, unachukua kiasi kidogo, matone kidogo, either hiki kimejaa, changanya kwenye maji kama kikombe kimoja au jagi la maji moja, then safishia uso wako. Unapofanya hivyo inakusaidia kuondoa mafuta ambayo yamejazana usoni. Pia inaweza kukusaidia kama una black spots ikakuondolea. Kwa hiyo inatumika namna hiyo. Hii ni kwa sababu gani unatumia kiasi kidogo? Kwa sababu hii ni acid, maanake ukitumia direct to the skin lazima itakuunguza. Kwa hiyo sababu unatakiwa udilute kidogo na maji then ndo uitumie. Kwa hiyo wengi wanatumia kama face toner au unaidilute na maji kidogo, ukishanawa uso wako unapaka kidogo before you apply anything on your face. Then ukimaliza unapaka chochote unachopaka usoni, either ni lotion au moisturizer yote unayotumia, then you are good to go. So faida yake mojawapo ndio hiyo. Okay, kitu kingine ambacho hii hapa apple cider vinegar inasaidia ni katika kukuza nywele for hair growth. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuchukua vifuniko viwili au vitatu. Ukiwa umeshaosha nywele zako, unakuwa kama unasuzia, una dilute na maji, then unakuwa kama unasuzia nywele zako. Kwanza kabisa itakuwa inakuondolea mwasho kwenye kichwani, inaondoa zile chemicals zote ambazo zinatokana na labda dawa tunazotumia au mafuta mabaya. Kwa hiyo unapokuwa umesuzia nywele zako, hii itakusaidia nywele kuota vizuri, na kwa zile nywele ambazo zinakatika basi inasaidia kuzirekebisha na kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ina matumizi mengi sana. Ukinunua nyumbani hauitumii kwa kitu kimoja. Kama nilivyosema hapo, vitu vya nyuma kwa ajili ya uso, kwa ajili ya diet, kwa inatumika kwenye mambo mengi sana sana. Okay, na kitu kingine ambapo apple cider vinegar inasaidia ni katika food preservations au kuhifadhi vyakula. Hii sijawahi kuifanya, lakini tafiti zinaonyesha kwamba inasaidia katika kuhifadhi vyakula. Kwa hiyo unapokuwa na hii, kuna vile vyakula ambavyo unataka kuhifadhi vikae muda mrefu bila kuharibika, unatumia hii apple cider vinegar. Kama nilivyosema, ina matumizi mengi sana, lakini ukiitumia kwa uangalifu na the way inavyotakiwa. Basi twende tukaongelee side effect zake endapo utatumia kama inavyoshauriwa, ukitumia kinyume na inavyotakiwa. Ni zipi? Basi twende ukaendelee kusikiliza.
Okay, tukiangalia side effect zake, ambapo ukitumia hii apple cider vinegar bila kufuata masharti itakufanyia nini? Basi ni kama ifuatavyo. Kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito, unapotakiwa kuitumia kwenye diet yako au kuinywa, usije kainywa bila kuidilute. Hii itakwenda kusababisha kwenye mmeng'enyo wako wa chakula kuharibika na kufanya ile system ya digestion isiwe inafanya kazi vizuri, kwa sababu ni acid kama nilivyosema, ina 5% acidic na imeandikwa kabisa hapa it's 5%. Kwa hiyo you can imagine acid iliyoko ndani yake. Kwa hiyo inaweza ikakuunguza kabisa hata tumboni. Pia kwa matumizi ya kupaka kwenye ngozi, for skin uses, usijaribu kuitumia kabla hujaidilute, itaunguza, yani utaungua kabisa, inakuunguza ngozi yako. Kwa hiyo haya ni madhara ambayo ukiyatumia bila kuidilute ndio itakufanya ngozi yako iweze kuungua. Pia side effect yake nyingine ni katika meno, ita reduce level ya potassium. So madhara yake mengine ni katika meno yetu, kwamba ukiinywa bila kudilute inaharibu meno, inafanya ile level ya potassium kwenye meno au kwenye mifupa ipungue. Kwa hiyo you can imagine how acidic it is. So hii ni nzuri, lakini endapo itatumika the way inavyotakiwa. Kwa hiyo be careful when you're using it, usije ukaitumia bila kuidilute. Ni nzuri, lakini pia ina side effect zake. Na pia kitu kingine kama nilivyosema, ukiitumia vibaya itapunguza hata usoni. Yaani hata ukichukua tu kitone kidogo ukaweka usoni, unajua ngozi ya uso ni sensitive, yaani unasikia kabisa inakuchoma choma. Imagine ukaitumia nyingi usoni. So it's better to use it kwa kuidilute ndio uweze kuifanyia matumizi yako yote. Okay, tumefika mwisho wa video yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama una maoni na una comment nyingine zote kuhusu hii apple cider vinegar, weka hapo kwenye maoni, kwenye sehemu ya maoni kwa chini uweze kuongezea, kwa sababu hivi nimeweka tu vichache. Naamini zipo faida nyingi sana, pia na side effect nyingi sana. Kama unazijua unaweza ukaniachia maoni nikaweza kuziona pia. Basi hadi video nyingine, tukutane wiki ijayo. Bye. Usisahau ku like, comment na kusubscribe. Madhara yake mengine ni katika meno yetu, kwamba ukiinywa bila kudilute inaharibu meno, inafanya ile level ya potassium kwenye meno au kwenye mifupa ipungue. Kwa hiyo you can imagine how acidic it is. So hii ni nzuri, lakini endapo itatumika the way inavyotakiwa. Kwa hiyo be careful when you're using it, usije ukaitumia bila kuidilute. Ni nzuri, lakini pia ina side effect zake. Na pia kitu kingine kama nilivyosema, ukiitumia vibaya itapunguza hata usoni. Yaani hata ukichukua tu kitone kidogo ukaweka usoni, unajua ngozi ya uso ni sensitive, yaani unasikia kabisa inakuchoma choma. Imagine ukaitumia nyingi usoni. So it's better to use it kwa kuidilute ndio uweze kuifanyia matumizi yako yote. Okay, tumefika mwisho wa video yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kama una maoni na una comment nyingine zote kuhusu hii apple cider vinegar, weka hapo kwenye maoni, kwenye sehemu ya maoni kwa chini uweze kuongezea, kwa sababu hivi nimeweka tu vichache. Naamini zipo faida nyingi sana, pia na side effect nyingi sana. Kama unazijua unaweza ukaniachia maoni nikaweza kuziona pia. Basi hadi video nyingine, tukutane wiki ijayo. Bye. Usisahau ku like, comment na kusubscribe.